Yanga vile vile wachezaji wawili watatu, mmoja beki wa kushoto alikuwa anachezea kipindi cha kwanza, mchezaji mzuri sana. Na Simba vile vile wana wachezaji ambayo, lakini Simba wanahitaji kukaa pamoja na waweze kuelewana, lakini timu yoyote ambayo inashinda mashindano basi huwa inakaa pamoja na wanaelewana, lakini Simba kwa bahati mbaya wamesajili wachezaji 13, kwa hivyo wote ni wageni, kwa hiyo inachukua muda mpaka waweze wakakaa vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo kilicho alichokionyesha Young Africans siku ya leo, nini ambacho unakiona kwa ajili ya msimu ujao, especially kwenye idara nzima ya timu?
Unajua kitu moja ambaye ningependa kuzungumza kwamba tumeona wachezaji wa Zambia, na hisi 99% wachezaji wote ni wa Zambia, sio wa nje. Sasa sisi ndio tunachokosa, tujifunze kwamba tunakosa nini, kwamba sisi hatuwategemei Watanzania wenzetu, tunakimbilia kutafuta wachezaji wa nje. Ndio maana timu ya taifa inapocheza mnaona Zambia iko mbele kuliko sisi. Wale watu milioni 11, sisi watu milioni 60. Sasa kuna kitu ambacho kinapungua, na ningependa sana viongozi waangalie hilo ili waweze kufanya vizuri. Kama ingekuwa ni wachezaji wengi ambao tumewasajili, basi ingekuwa sawa kwamba huyu mchezaji ambayo hajatoka nje. Kwa hiyo
Unadhani tunafeli wapi?
Umesema kwamba Simba inahitaji muda mrefu kukaa pamoja.
ndio
Unaionaje kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga?
unajua derby inakuwa haina mwenyewe. Ni game, ukimkubali mtu mmoja basi anaweza kashinda. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kwa ajili hajakaa Simba wanaweza kafungwa. Mpira wa Simba na Yanga haiendi hivyo, inategemea na siku yenyewe. Imekaa vizuri, basi hiyo anaweza akashinda, lakini sio kwa kuangalia timu gani ni bora.
Umezungumzia kuhusiana na wachezaji wa Tanzania, tunafeli wapi ili kutengeneza timu ya taifa nzuri. Nadhani ni wapi wewe umetizama ukaona panatakiwa kufanyiwa marekebisho na kuishauri pia serikali kwa wakati mwingine?
Mimi naona kwamba tulifanya makosa miaka za nyuma, tuliondoa mpira shuleni. Shuleni ndio wachezaji unamuona kutoka mapema kwamba huyu mchezaji ana kiwango gani, baadaye wanaweza wakahamishwa kwenye shule moja, wanaweza kaendelea kutoka pale, lakini tukafanya makosa ya kuondoa na siku hizi wamerudisha. Kwa hiyo tutegemee kwamba tutaweza kupata timu, lakini lazima timu ya taifa.